Bado tuko katika harakati za uchaguzi mkuu ambapo Mlimani TV imeweza kuwatuma waandishi wake katika jiji la Dar es Salaam kuweza kuangalia baadhi ya wananchi ambao penginepo hawatoweza kupata fursa ya moja kwa moja ya kushiriki katika zoezi la uchaguzi mkuu, ambao ni pamoja na madereva na wafanyabiashara, na tunaweza kuangalia walivyojipanga kuitumia siku hiyo muhimu. Waandishi wetu David Nkya pamoja naye Hasna Ali wametuandalia taarifa ifuatayo.
Nipo katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo hapa nimekuja kuzungumza na madereva lakini pia abiria wanaokwenda mikoani kuhusiana na tarehe 25 ya mwezi wa 10, siku ambayo watapiga kura kumchagua diwani, bunge, lakini pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa lililoleta hapa ni kutazama namna ambavyo wamejiandaa, kwa sababu siku hii ni siku ambayo itakuwa ni siku moja, lakini pia wanaweza kaa aidha wapo safarini au wapo katika sehemu ambayo hawakujiandikisha kupiga kura. Moja kwa moja ninakupeleka kwa baadhi ya madereva, lakini pia baadaye nitazungumza na abiria wanaosafiri kwenda mikoa mbalimbali.
Utaratibu wa kupiga kura ni kwamba mheshimiwa mwenye haya magari ameweka kwamba tarehe 24 gari zake zote zinatakiwa ziwe zimepaki na tuwe tayari kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo kaitenga na ameithamini hiyo siku ya kupiga kura. Amesema gari zote zitasimama kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo taratibu za kurudi tena kwenye kufanya kazi imeweka tarehe 27.
Kiofisi tumejipanga vizuri, kila mfanyakazi ashiriki katika swala hilo la uchaguzi. Kwa mfano kama sisi wafanyakazi ambao ni madereva na makondakta tumejipanga kwa ambao wamejiandikishia, kwa mfano Dodoma na Dar es Salaam, tutabadilishana magari njiani ili wa Dodoma aende akapigie kura Dodoma na wa Dar es Salaam aje apigie kura Dar es Salaam.
Nina haki ya kupiga kura, kwa lazima safari yangu ikumbuke ile siku ya kupiga kura kwamba ina umuhimu, na lazima ikifika siku kupiga kura urudi sehemu ambayo umepigia, kwa sababu usipopiga kura unakuwa unapoteza haki zako za msingi. Kwa mimi nawashauri watu wanaosafiri wasafiri huko wanakoenda, lakini afanye juu chini, anapotakiwa kwenda kupiga kura basi arudi, kwa sababu asipopiga kura, yani kwa miaka 5 inayokuja atakuwa amepoteza haki zake za msingi kuliko hata safari yake.
Naitwa Gervas Rutaguzinda, msemaji wa chama cha kutetea abiria. Tunawataka abiria wahakikishe kwamba wanapiga kura kabla ya kuanza safari ili aweze kumchagua kiongozi anayemtaka, kwa sababu mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba kumekuwa yakijitokeza wakati mwingine manunguniko. Mwananchi unakuta analalamika kwamba kiongozi aliyepo ni hatendi haki, ni hatimizi wajibu wake, lakini kumbe tunasahau kwamba sisi kama wananchi tulishindwa kutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha abiria kwamba kabla hajaanza safari siku hiyo ahakikishe kwamba amemchagua kiongozi ambaye ataweza kumsogeza mbele kutoka hapa tulipo sasa hivi.
Naam, haya ndio maneno ambayo umeweza kusikia kutoka kwa abiria, lakini pia madereva mbalimbali wa magari hususan yale yanayokwenda mikoani. Kubwa ambayo tumelizungumza hapa ni kutizama siku ya tarehe 25, siku ambayo Watanzania wanatarajiwa kupiga kura kumchagua mbunge wa madiwani, lakini pia rais wa nchi, ambapo tumetizama namna ambavyo madereva mikoani lakini pia wale abiria ambao wanasafiri kila siku wanaweza kuathirika aidha chanya ama hasi kutokana na siku hii, na kupeleka kwake Hasna Hali ambaye yeye yupo mitaani na hapa anatujuza moja kwa moja kuhusiana na nini ambacho kimetokea sehemu hiyo. Kwako Hasna.
Asante sana David Nkya. Na hapa nipo katika soko la Manzese ambapo shughuli ya hapa kubwa ni kuuza na kununua bidhaa mbalimbali. Hivyo lengo la kusimama hapa ni kutokana na swala zima la uchaguzi la mwaka huu 2015. Ni kwenda kuhojiana na wafanyabiashara wa hapa, kujua tu harakati zao za biashara zao ambazo wanakuwa wanazifanya na kwenda kumchagua yule kiongozi ambaye anayemtaka katika siku hiyo ya tarehe 25 mwezi huu Oktoba mwaka huu 2015. Ni kwamba wataenda kupiga kura. Tuingie tuende kusikiliza maoni yao.
Yaani siku hiyo kitu cha kwanza. Yaani hapa sitafungua kwanza. Yaani nitahakikisha mpaka nimepiga kura. Ndio hivyo nitajua hapa. Lakini kwa siku hiyo Jumapili hiyo sitafanya kazi yote. Yaani mimi wazo maangalizo yote nini kwenye kula.
Kujipanga kwangu kwa muda kwenda kupiga kura, nitaangalia muda ambayo utakuwa muda muafaka kwangu, kuangalia na shughuli zangu. Shughuli zangu mimi ni makopo hii ninayouza hapa. Sina shughuli nyingine zaidi ya hii.
Hapo tunajipanga tu kupiga kura, tumeshapiga kura, mimi naamua tu kwenye shughuli zangu. Sitasema kwa mimi nishapiga kura bado niangalie pale pale. Sioni sababu mimi kukaa pale.
Kazi zangu zinaenda kama kawaida, lakini kwa wakati wa kupiga kura itabidi nisimame kwanza tukapige kura.
Naam mtazamaji, hali halisi kama hivi unavyoiona katika soko hili la Manzese, ambapo tuko tu tukizungumzia swala la harakati za wao wafanya biashara kujipanga tu katika swala zima la kwenda kupiga kura na kumchagua yule kiongozi ambaye anayemtaka. Kwa niaba ya mwenzangu David Inkia na mimi ni Hasna Ali, Mlimani TV, elimu kwanza.